Jezi hizo kila mmoja wetu hapa ameziona kwa macho yake na wengine wamezishika kabisa. Sijajua Evans Ashrafu kama tayari umenunua jezi ya Yanga.
Yeah. Mimi binafsi jezi ya Yanga sijanunua, ila nilisema kama watakuwa na jezi kali nitanunua.
Naam. Vipi?
Nanunua jezi ya njano tu. Bas.
Imekuvutia?
Ya njano mimi imenivutia.
Nini zaidi ambacho kimekuvutia? Designing ikoaje? Yani iko vipi? Mchanganyiko wa color ABCD nyingi tu.
Ni kala. Vitu vingine vyote naamini havina mabadiliko makubwa.
Okay.
Rangi ndo kitu cha kwanza ambacho kimenishawishi. Yes, vitu vingine vyote viko kwenye level ile ile, na kitu ambacho nimekiona cha ziada ni ile kwamba watu waling'oa tarehe 8 ile.
No.
Watu waliamua kupita mitini. Kwa hiyo
Ile mbuti umeiona mbuti ile?
yani kuna namna
Yaani watu wamechambwa kwenye jezi.
yani watu wameamua kunyoosha maelezo.
Ile jezi ya Nongwa ile.
Tukikwambia yes, yani ile ni moja ya kitu ambacho kitakaa muda mrefu sana. Yani ukiona ile jezi tu ukiangalia hapo unaona kwamba ni nini kilitokea. Si unakumbuka kuna zile stories kwamba King Kibadeni alipenya baada ya kuona hali ishakuwa ngumu, alipenya.
Ndio.
Kwa sasa watu wanataka kuiweka ile kwenye kumbukumbu kwamba ibaki kwenye jezi.
Naam.
King Kibadeni alipenya wapi?
Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga tayari first half ameshaokota gongo tatu, akaona hii haturudi.
Yeah, ile hat-trick.
Akaamua tu watu wasirudi uwanjani, tuondoke huko huko. Kwa hiyo
Yaani Kibadeni yeye ndo alikimbia uwanjani.
yani ni mechi ambayo wao walitoka kushinda mechi ya marudiano, wakawa tayari wameshatanguliwa goli 3. Kwa hiyo wakaona hii kipindi cha pili hapa hamna kurudi, tutie mpira kwa pani kama refa tuondoke zetu. Kwa hiyo kuna watu wanataka kuweka sasa hizo kumbukumbu kwenye jezi.
Naam.
Lakini unajua hata Yanga wameshawahi kukimbia mechi dhidi ya Simba. Kwa wale wanaokumbuka mwaka 2008 kwenye kombe la Kagame, mechi ya mshindi wa tatu ilikuwa ichezwe Simba na Yanga.
Yeah.
Mimi nilikuwepo uwanjani pale.
Watu wakaona mambo yasiyo mengi.
Yanga hawakuja, kwa hiyo sasa sielewi, ndio ile unasema kwamba unapomnyoshea mwenzio kidole na vitatu vinakuangalia wewe.
Ne. Kabisa. Kabisa. Kulikuwa na haja ya kuweka mbuti ile kwa maana ya kiatu ambacho inaonekana wamesepa, alafu tarehe 8 ya mwezi wa 3
Unajua pengine mimi na wewe kwetu kitu kinaweza kisi make sense, lakini kwa wao kime make sense.
No. No.
Na kwangu mimi sioni big deal iko wapi. It's not a big deal.
Yeah.
Ndio utani wa jadi wenyewe, wameamua kufanya hivyo, you let them be. Maoni yetu ni irrelevant, tunajua kwa sababu wao kama taasisi wamekaa wakaendozi wakaona ni sawa, kwa hiyo it's all good.
Kabisa. Na itakuwa ni kumbukumbu pia.
Lakini taasisi ya wavai wao tu inakuja nje, inakuja kwa watu, na wewe ukikaa kama expert
Yeah.
Naam.
unaangalia kwamba je, walichofikiria watu mle ndani kina make sense, yani ili make sense kwao, lakini je, kwako wewe kama expert wa masuala ya michezo, je, kuweka kwamba mlitukimbia hapa watu mlichanganya mbariga kwenye jezi ambayo inaenda kutumika iko sawa sawa? Ndio swali la msingi kamanda,
Tukiishi kwa falsafa ya Yesu ile wakati ameulizwa kwamba bwana, tumeambiwa unaambia watu wasilipe kodi, je ni sawa? Wana Yanga wenyewe wanafurahia hiyo. Kwa hiyo uongozi wa Yanga uko pale kuserve kitu ambacho wanachama na mashabiki wao wanakitaka.
No. No.
Kwa hiyo probably wameangalia kwamba bwana, vitu gani ambavyo wanachama wetu na mashabiki wetu wanavifurahia.
Yeah.
Unajua wakati mmekaa mnapitisha kitu na kama nyinyi ni mnahusiana na kitu ambacho kiko public kama timu ya mpira, cha kwanza ambacho mnajiuliza ni kwamba je, watu wetu watasemaje?
Yeah, kwa jamii ABC hizo.
And probably viongozi wa Yanga wamesha study mashabiki wao, wakajua akili zao, wakajua upeo wao, kama ni
kwamba ni uko kwenye level gani?
yes, na wanafanya vitu kuwaridhisha, so you let them be.
Na kwa kuongezea hapo kamanda, unajua hizi jezi zinatengenezwa kwa ajili ya Yanga au mashabiki wanaovaa ni mashabiki wa Yanga.
Oh.
Unaelewa? Kwa hiyo tuliona msimu uliopita kuna jezi yao moja waliweka vidole vitano wakiwa wanamaanisha kwamba Simba alifungwa goli 5 na walikuwa happy walinunua.
Yeah.
Unaelewa? Hichi kitu haki.
Ambayo nayo sio kitu cha ajabu sana kwa sababu hata Yanga ashai kufungwa goli 6.
Yes, lakini wao wenyewe unajua kamanda, tunaongelea kwa hao mashabiki ambao wanapokea hivyo vitu.
Sawa kamanda, ni kamanda.
Unaelewa? Kuna kipindi hapa Yanga yenyewe waliweka bango, waliweka mabango hapa.
Kabisa.
Lakini sio kwamba ni kitu cha kwanza kwa kutokea kwenye maisha ya mpira duniani.
Yes, yani ndo namaanisha kwamba kwa mfano tunaweza tukasema kwamba hizo goli 5 kwenye dabi wao walifurahia mpaka
Naam, tunarudi kamanda.
Tunarudi sasa hivi. Yes, kabisa kabisa. 3:15 bado tupo na wewe. Ashrafu, ulikuwa unaendelea?
Yes, nilikuwa namalizia kwamba siku zote walaji ndo wanaenjoy.
Yeah, kabisa.
Inawezekana wewe si tukaona tumekaa pembeni kuona hiki kitu hakiko sawa, lakini mimi kamanda sio wavaaji wa hizo jezi, unaelewa?
Yeah.
Lakini wenyewe ambao wanavaa hizo jezi mashabiki, ni kitu ambacho kinawafurahisha pia na wanaenjoy. Kwa hiyo tunaishi kutokana na mazingira ya watu ambao tuko nao.
Yeah. Kwa hiyo tunaweza kutamka kauli hii kwamba Yanga wana ubunifu kweli kweli.
Wana ubunifu. Wana ubunifu kwenye hicho ambacho wanakifanya, na watu ambao wanawapelekea hiyo bidhaa wanaenjoy, wanafurahia hicho kitu ambacho wanakipokea.
Yeah. Wanakwenda na wakati
Yes, wanaenda sawa na wale wanaenda sawa na mahitaji ya mashabiki wao.
na wanaweka kumbukumbu kwenye matukio yanayojitokeza.
Si ndio wameamua. Unajua kila kitu kina yeah.
Ashrafu, samahani, utaongea, muda upo, na Kamanda Jeff pia najua ataongea vizuri, ameniambia hapa. Nilichokuwa nauliza hapa ni kwamba tusiwasemee wale watu, kwa sababu sisi tunaamini Yanga wametengeneza jezi kwa demand ya watu wao, si ndio hivyo?
Ndio.
Hata kama zingekuwa vipi, mwana Yanga anaipenda Yanga ataenda kununua nini?
Yeah.
Jezi.
Yeah.
Nini mawazo yako kwenye alichokuwa nakuuliza Mkai hapa?
Yeah.
Ubunifu upo, unaona? Kwa sababu wale hata wasipobuni, hata wasingeandika Yanga Afrika, lakini wakaambiwa ndio jezi yetu, wana Yanga wanaenda kununua.
Au Mkai au labda Mkai alikuwa anazunguka zunguka tu, pengine alitaka kuuliza kwamba jezi hizi za sasa hivi ukikompea na zile za designer ambaye muda wake uliisha zinavutia kama zile?
Hebu kamanda jibu hivyo, jibu hilo.
Kwamba amenipa pasi mwenyewe.
Hilo swali tutakuja kuliuliza, lakini
Bado.
Okay.
tumeanzia kwanza kwenye ile tarehe
Kwenye ubunifu. 3 mwezi wa 8 ya.
8 ya mwezi wa 3 wamesepa.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Ule ni ubunifu ama sio ubunifu?
No, ni ubunifu, ni ubunifu.
No, ni creativity.
Ni ubunifu.
Kwa hiyo kwenye hilo tunapiga tiki hapa.
Ni ubunifu.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba hilo jambo linaweza likafanyika kwenye
No.
Ubunifu mzuri ama sio mzuri?
jezi.
Kwa sababu ni ubunifu.
Sasa kujua kwamba ni ubunifu mzuri au ubunifu mbaya inategemeana na wewe unalipokea vipi hilo jambo.
Wewe umepokeaje? Yani wewe ulivyoona ni mzuri?
Mimi ni sawa, ni sawa. Yeah, ni sawa kwa upande wangu.
Asante.
Unajua tunapozungumzia ubunifu, we are talking of kitu kinachovutia.
No. Yeah.
Sawa. Sasa when it comes to kitu kinachovutia, unazungumzia hisia.
Ndio.
Yeah, sure.
Sawa. Kwa mfano sisi ni wanaume hapa na tumeumbwa duniani ili baadaye tuje kuoa kwa wale ambao hatujaoa. Kwa hiyo na siku zote unaoa mtu anayekuvutia.
Kabisa.
Kabisa Amanda.
Inawezekana Juma kwa mfano, yeye mwanamke ambaye anavutia kwake ni yule ambaye ana mwili mkubwa labda.
Yeah.
And kwangu mimi the vice versa, labda mimi mwanamke anayenivutia nimuone ni mrembo ni yule mwenye mwili mwembamba.
Yeah. Sure.
Yeah, kabisa.
Inawezekana labda Evans yeye ana choice, yeye fresh tu, yeye ili mradi
Chochote kile.
Au mwingine lazima awe na nundu nyuma.
amependeza labda kwenye nguo. Sasa kwa mfano watu hawa ambao wanamvutia Juma na wananivutia mimi hawezi kupendeza wakivaa nguo ya aina moja. Kuna nguo inamfiti huyu, kuna nguo inamfiti huyu.
Ndio. Ndio.
Lakini tunapozungumzia jezi hizi na hiyo concept ya kuweka pattern ya manake kwenye nguo, kwenye design, kile unachokiona pale kimerudiwa rudiwa, ile ni pattern.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sawa. Sasa kuweka ile pattern ya tarehe, obviously pale wamedili na hisia za mashabiki wao kwa kujua kwamba bwana hiki kitu mashabiki watakifurahia.
Ndio.
Sawa. Inawezekana labda Juma wewe au approve, inawezekana mimi si approve, lakini wameangalia kitu ambacho kitawafurahisha mashabiki wao.
Yeah. Walisepa.
Na kwa vyovyote mimi naamini kwamba mashabiki wa Yanga wamefurahi.
Yeah.
Ndio.
Sasa mbona hapo hawajaweka jezi ya Simba?
Umeelewa?
Kwa sababu kuna mtu atashindwa kuelewa ni watu gani walisepa.
Sasa hiyo ndio kazi ya sanaa.
Wenyewe wanaelewa.
Hiyo ndio kazi ya sanaa.
Safi kabisa.
Kazi ya sanaa ni ujumbe kufika.
Kulenga kugonga isipolenga.
Na ujumbe huwa unafika kwa mlengwa. Kwa hiyo wewe inawezekana sio mlengwa, lakini walengwa wenyewe wale wenye Yanga yao
Yeah.
Juma wanaikaje jezi ya Simba kwenye jezi ya Yanga?
wanajua nini kimeendelea.
Walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Hapo mnaongea kama wabunifu
Mimi nazungumza hivyo kwa sababu mimi nina uzoefu kwenye hii shughuli na nimewahi kudesign jezi za timu hiyo hiyo na zikavaliwa.
Ndio.
za Yanga.
Yes, mimi nimewahi kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa nyuma ya lebo ya Bongo.
One of the first people kabisa hapa Tanzania ambao wamewahi kufanya hizi authentic designs.
No. Ndio.
Na kuna jezi ambayo Yanga walivaa kwenye msimu wa nadhani ilikuwa ni 16 17 ile siku wanapewa kombe, walikuwa wanacheza na Mbao Mwanza kule.
Ndio.
Ah, okay. Yeah.
Sawa. Kuna jezi moja iliingia sokoni na mimi ni moja kati ya watu watatu ambao tulishirikiana kudesign.
Kwa hiyo kumbe kwa kifupi kamanda, jezi hizi na designing zilizofanyika kwenye jezi hizi ambazo zimetambulishwa jana, jezi ni nzuri.
Kwa mfano kama mimi kiukweli naamini zile za designer aliyepita kwangu mimi zilikuwa zinanivutia kuliko hizi sasa hivi.
Kwa hiyo hizi sio nzuri.
Lakini sijasema sio nzuri. Kwa sababu mind you pia mimi sio mlengwa, yani mimi sio mlengwa. Zile jezi
Lakini kama za mwaka jana zilikuwa nzuri, zilikuvutia kuliko za mwaka huu, na wewe ukuwa mlengwa.
hata za miaka yani kwa jezi zote ambazo zimewahi kuwa designed na yule designer aliyepita, I thought he did a superb job
No.
Okay.
kuliko hizi za sasa hivi, kwa sababu ukiniuliza kwa nini, na sababu zangu za kitaalamu ambazo pengine labda hata hao walio design jezi za sasa hivi wanaweza wakanishawishi wakaniambia kwamba bwana, hii unajua tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi kuachieve lengo hili na hili na hili, na nikawaelewa.
No.
Unajua uzuri ama ubaya ni kwamba kwenye haya masuala ya jezi ama masuala ya kitu kinachovutia macho yako, wakati mwingine inawezekana mtu usiwe sahihi kuweka mjadala kwa sababu ni kile ambacho wewe unaona. Sawa.
Kabisa, kabisa.
Mimi huwa nawatolea watu mfano, nani anakumbuka jezi za Man United zile zilikuwa kama za pundamilia hivi, waliwahi kutoa.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Zile jezi zilipotoka, opinion ya mashabiki wengi wa Man United ilikuwa hizi jezi bwana sio nzuri.
Walifika Yeah.
Opinion ya watu hao hao ikaja kubadilishwa na kitu kimoja kidogo sana. Ilifanywa photoshoot moja hivi ya Adidas na David Beckham. David Beckham akaonekana amevaa ile jezi kwenye uwanja wa mazoezi hivi, amepiga na bukta yake moja na six zile, afu kapiga ametulia hivi.
Kabisa.
Yes, that. Na jezi hiyo hiyo ambayo ilikataliwa ikaja kuwa ndio jezi iliyoongoza sokoni kwa sababu ya photoshoot ya mtu mmoja ambaye ana mvuto. Ndio maana nikatoa mfano wa kitu kinachovutia. Unajua kuna mtu, kwa mfano mtu kama David Beckham ni aina ya mtu ambaye mvuto wake unaweza kufanya kitu ambacho wewe Ashraf unakiona ni kibaya, kikivaa Beckham unaweza kukiona
Kikawa kikali.
Na kamanda, ni kuongezee kitu.
ni kizuri.
Unajua Yanga ukitazama katika misimu yote wakitoa jezi zao lazima zizungumziwe.
Yeah.
Lazima waje na kitu ambacho mtazungumza. Umeona sasa wamekuja na hii, wamesepa tayari, wameshakamata hapo.
Kuja na topic.
Twende za msimu uliopita, kuna zile watu wanasema kama kitenge hivi tayari mzungumziwa. Kwa hiyo katika hili mimi naweza kusema tu kauli kwamba Yanga wanajitahidi sana kwenda na wakati, na binafsi kwa aliye pendekeza hiki kitu kuwekwa hapa ndio
Hii kusepa au?
Maana na zile nyingine pia zina maana yake pia.
hii ni kumbukumbu hata vizazi na vizazi huko kwamba bwana, mnaiona hii jezi ya tarehe 8 mwezi wa 3 hii bwana,
Kulikuwa kuna tukio.
wamesepa nani? Ndio pale sasa mtu anapata fafanuzi
Mtani aliingia mitini.
Okay.
kwamba Simba walikimbia.
Mimi ambacho nawapenda mashabiki wa Yanga ni kwamba wao hawatajali maneno ya watu.
Naam, ndio
Naamini hizi jezi watazinunua tu.
kabisa.
Kwa sababu at the end of the day wewe unapokuwa, hata mimi ni shabiki wa Man United na nadhani nina kila jezi ya Man United.
Zipo mtaani tayari. Yeah, sure.
Kama kuna ambayo sina labda ni chache sana. Lakini sio kila jezi ninayovaa. Kuna zingine sizikubali. Kwa mfano mimi jezi ya msimu huu haijanivutia sana kiukweli, ile jezi ya nyumbani nyekundu.
Okay.
Umeelewa? Haijanivutia sana. Kwa hiyo unaweza usinione sana nikiwa nimeivaa kwa sababu hiyo, labda naivaa nyumbani nikiwa nataka kulala labda ama niko home tu.
Ndio
Lakini mimi machoni kwangu, na mimi ni shabiki wa Man United, haijanivutia. Mimi nimependa sana jezi ile nyeusi ambayo inafanana fanana na jezi fulani ya zamani ile United waliwahi kuvaa nyeusi na ufito wa njano hivi.
Ah, okay.
Ya, na nimeikubali ile nyeupe. Lakini ile nyekundu ya nyumbani haijanivutia kihivyo.
kabisa.
Lakini ukiingia sokoni utakuta watu wa Man United wameinunua, na hata mimi pia ninayo iko nyumbani, lakini utoniona tu nimeivaa. Nimeiweka nyumbani kwa sababu it's my duty kama shabiki wa United kununua jezi na kuwa nayo.
Na kamanda, umezungumza kitu kizuri sana. Umewataja mashabiki wa Yanga kwenye kuvipokea vitu vyao. Unaweza ukawalinganisha wao na Simba, namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyopokea vitu vyao Kwa namna yoyote ile na Yanga.
Kuna utofauti. Unajua mashabiki wa Yanga wako too loyal kwa timu yao pengine kuliko ambavyo kuliko uhalisia. Yaani huwezi kumsikia mshabiki wa Yanga hata anazungumza kitu cha ukweli ambacho ni negative kuhusu timu yake.
Naam. Yeah.
Na hiyo wakati mwingine pia hata zamani tuliwahi kuwa na perception kwamba mashabiki wa Yanga timu yao ikiwa haifanyi vizuri hawaendi uwanjani kwa sababu yani wao ndio wako hivyo.
Yeah.
Umeelewa? Mashabiki wa Simba wanaweza wakaenda uwanjani timu yao ikiwa haifanyi vizuri kwa sababu hawako too emotional kama ilivyo kwa wenzao. Lakini when it comes to kama hivi tunavyoona sasa hivi kwenye kusupport kwa mfano miradi ambayo timu inaifanya, I think Yanga mashabiki wao wako front kuliko mashabiki wa Simba.
Yeah. Hiyo ina faida gani kwenye kuifanya klabu kuendelea kushika hatamu?
No, faida na hasara zipo. Sio faida tu peke yake. Wakati faida zipo kwamba kama hivi jezi ambazo mtu kama mimi naona hazivutii kama za zamani, utawaambia kitu wao wanaamini kwamba zinawavutia.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini pia hasara yake ni kwamba kuna wakati unatakiwa uwe self critical wewe mwenyewe kwa sababu unaweza ukawa na hatari ya kujiambia uongo wewe mwenyewe kama haujipi nafasi ya kujicriticize. Hata sisi kwenye kazi yetu kuna siku unaweza ukawa una siku nzuri ofisini, huwezi kusubiri mpaka Mkai labda aje akwambie ama Juma, wewe mwenyewe tu unafanya self assessment, tunaona.
Kabisa, ni ukweli. Yeah.
Sasa kama wewe ni mtu ambaye hukubali ukweli, there's no way unaweza ukawa kwenye position ya kupiga hatua kwa sababu utaogopa hata kujicriticize wewe mwenyewe. Yaani huwezi kujiangalia kwenye kioo na kusema kwamba bwana pale sikufanya sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia kauli hii na kuipitisha kwamba mashabiki wa Yanga wanaendelea mambo yao kwa ukubwa zaidi ukilinganisha na mashabiki wa klabu nyingine.
Na even though tofauti sio kubwa sana, lakini kwa miaka ya hivi karibuni mashabiki wa Yanga wako frontline kwenye project za timu yao kuliko ilivyo kwa Simba.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho kinaonekana openly kabisa.
Hawa Simba wamekosa kuhamasishwa ama shida ni nini?
Na ndio maana kwa mfano, hapana, hamasa ipo, ni wao wenyewe.
No. Yeah.
Unajua unapomhamasisha mtu mlazimishi.
Sio wazalendo na klabu yao.
Hata ni wazalendo, wana njia yao tu wenyewe ya kuonyesha huo uzalendo ambayo haifanani na wenzao.
Kwa nini wazito?
Na unajua hizi timu zina hiyo tabia kwa vipindi.
No. Oh, ndio.
Yaani hapa tunazungumza miaka hii minne iliyopita.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna miaka minne iliyopita kabla ya hapo mashabiki wa Yanga wao walikuwa wanyonge kwa sababu timu yao pia ilikuwa haifanyi vizuri.
Hawakuwa wanyonge kiasi hicho kwa sababu walikuwa mpaka uwanjani wanachangisha bakuli. Bukubuku zilikuwa zinatembea.
Lakini kuna utofauti mkubwa kati ya mwamko ule na mwamko uliopo sasa hivi.
Na. Oh.
Unajua kwa mashabiki wa Tanzania tutaongea ukweli.
Ndio.
Mashabiki wanakuwa loyal zaidi na timu zao kama timu zinafanya vizuri.
Naam.
This time hakuna shabiki ambaye atapata kigezo cha kushindwa kuisupport timu yake. Wataenda uwanjani, timu ina perform vizuri, wanapata matokeo, wamedominate ligi. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuisupport timu yao, wananunua hizo jezi 50,000, wataenda, wataendelea kununua, wataenda uwanjani kwa sababu timu yao inafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kama viongozi wanaamini kwamba wanatekeleza wajibu wao, wachezaji wanawajibika uwanjani, vikombe vinaonekana. Kwa hiyo shabiki anaona hana tena sababu ya yeye kushindwa kwenda kununua jezi au kushindwa kwenda uwanjani kwa sababu timu inafanya vizuri. Kwa hiyo ndo moment zinakuwa hivi. Yanga hawezi kukaa hapa milele wakiendelea kuwa na huu ubora. Yaani ups and down kwenye maisha football yanakuwa hivyo. Unaelewa? Na ndio maana hata hao before hapa miaka 4 Simba ilikuwa tunasema kwamba si walichukua tuzo ya mashabiki bora Tanzania hapa. Hawakuchukua kwa bahati mbaya, ni kwa sababu walikuwa loyal pia na timu zao. Ndio timu ambayo inaongoza pia kwa na wafuasi wengi kwa mtandao wa Instagram, unaelewa? Sio kwamba mashabiki wako loyal, lakini
Sasa ile sio kwa mashabiki bora kwenye michuano ya EFL.
yes, lakini mashabiki ndo wale wale. Kinachowaangusha sasa hivi kwa sababu timu yao pia haifanyi vizuri. Unajua wakati mwingine ni ngumu kwa mashabiki wetu hawa kutamba huko mtaani kwa sababu kama timu inafanya vibaya. Unaelewa? Kuna tofauti mkubwa sana kati ya mashabiki wa huko Afrika, especially Tanzania, na wenzetu huko mbele, kwa sababu timu isipofanya vizuri almost miaka 10, sawa, hiyo timu haiwezi kuwa supported kwenye nchi yetu. Yaani ni watu wachache mno watasupport, lakini ukienda pale Premier League unakutana na timu kama Manchester United mwaka 12 sasa hivi wachukua hawana Premier League, lakini wanaongoza kwa kuuza ticket, wanauza jezi kwa sababu wana yale mapenzi na ni loyal kweli kwa timu zao. Kwa hiyo kwetu ni issue tu the moment. This time atakuwa Simba juu, muda unaofuata atakuwa Yanga, inakuwa hivyo yani. Hakuna mtu ambaye anadumu kwenye stage kwa miaka yote yani.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo tutumie kauli hii Evans kwamba mashabiki wa hizi club hususan hizi kubwa mbili Ni mashabiki wa matokeo mazuri zaidi? Kwa sababu umetolea mfano wa Manchester United, haifanyi vizuri lakini
Sure.
Watu wako mbele.
wanaongoza, wako mbele.
Wako mbele, yes.
Tena ukiongelea Man United unatakiwa uiongelee kwa heshima kwa sababu kwa mfano average attendance kwenye uwanja wa nyumbani kwa msimu uliopita, Man United ndio timu iliyoongoza ikiwa na wastani wa mashabiki 73,700.
No. Ndio.
You see.
Timu iliyofuata baada ya hapo ilikuwa ni West Ham ambayo imezidiwa watu 11,000.
Na angalia United
Yaani kutoka 73,000 mpaka 62.
afu angalia nafasi ambayo United ikamaliza nayo msimu uliopita.
Okay, sasa
To put it into context, bingwa Liverpool yeye alikuwa ni wanne yani kwa average attendance pale Anfield.
unajua kwa nini nimeweka hii hoja mezani? Kwenye hii hoja ambayo Ashrafu umezungumza kwamba mashabiki wengi wa Tanzania wanaangalia pale klabu yao inapofanya vizuri.
Inapofanya vizuri.
Sasa tuwaweke hapa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni mashabiki wa namna hiyo.
Wote, yani wote ni mashabiki wa namna hiyo.
Yaani ndo mashabiki wa mpira.
Nikwambie kitu.
Sema mashabiki wa Tanzania.
Yani nazungumzia si mada
Basi wao yani mashabiki wa mpira wa nchi hii.
Kwa sababu kwa mfano ukivuka Kenya hapo kuna timu inaitwa Shabana, ina mashabiki wengi kweli kweli.
tunazungumzia ni Tanzania kama
Ndio.
Haijawahi kuchukua ubingwa hata siku moja.
yes, kwa hiyo kwa huu muktadha wa mashabiki wa Tanzania wako hivyo. Yaani ni mashabiki ambao wanapenda kwa vipindi ambavyo timu zao huwa zinafanya vizuri.
Okay.
Yeah, yani ni kitu ambacho hauwezi kupingana nacho. Ukiangalia namna ambavyo Simba sasa hivi tunahitaji kelele nyingi ili waende uwanjani. Young Africans kuna muda uhitaji hata kelele. Mtu anaamini naenda uwanjani naenda kupata furaha, timu inaenda kushinda. Kwa hiyo kuna hizo nyakati watu wamekuwa wanabadilishana.
Huu ni udhaifu, tunaumaliza vipi?
Inategemea. Ni mentality tu za mashabiki wenyewe. Wewe kama unaipenda timu yako. Mimi kuna mtu mmoja jana nilikuwa namsikiliza mtaani, kuna jamaa alikuwa anamwambia amenunua jezi ya njano. Akaniambia umevaa jezi ya msimu uliopita. Akamwambia mimi sivai jezi kwa sababu ni mpya. Navaa jezi kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga.
Oh.
Yaani kuna hizo mentality, kuna watu wanatakiwa tu kuwa nazo. Yaani siendi uwanjani kwa sababu timu yangu inashinda, naenda kwa sababu mimi ni shabiki wa hiyo timu.
Ndio.
Yaani kwenye mazingira yoyote yale.
Na unajua Mkai umeanzisha mjadala mzuri.
Ndio.
Hapa tunazungumzia tabia za mashabiki, fan behavior.
Kabisa. No.
Sisi Tanzania tuna utamaduni wa kitofauti kidogo, na ni utamaduni ambao umekuwa unakwenda una evolve, unabadilika. Zamani kwa wale ambao wameishi kwa mfano miaka ya 90, wakati hakuna social media, hakuna mitandao na hata vyombo vya habari kwa mfano vilikuwa sio kama sasa hivi.
Yeah.
Mashabiki walikuwa wanakuja uwanjani kwenye mechi zote. Mechi ya dabi kwa mfano, unaweza kukuta mechi ya Simba na Tukuyu Stars. Of course lazima iwe hivyo pia kwa sababu hata uwanja haukuwa uwanja kama huu kwa Mkapa wa watu 60,000, lakini uwanja ule uliokuwepo kwa wakati wake ambao ndio ulikuwa kama kwa Mkapa sasa hivi bado ulikuwa unajaa.
Ndio.
Na wakati huo tulikuwa hatuna haya mambo ya kuhamasisha, tulikuwa hatuna haya mambo sijui ya siku ya mwananchi, sijui siku ya Simba. Kulikuwa hakuna wasemaji wakati ule, kulikuwa na makatibu wenezi tu ambao kazi yao ilikuwa ni kudili na wanachama kwenye mikutano mikuu ile. Sasa ukifuatilia vizuri utagundua kwamba loyalty ya mashabiki wakati ule ilikuwa sio ya kubembeleza kama ambavyo ni sasa hivi.
Sure.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho inawezekana kinaathiri ni kwamba sasa hivi tunazungumzia kizazi kipya cha mashabiki ambao wengi wao hawajui historia ya klabu, wengi wao wanadili na kitu ambacho kina trend, kitu ambacho wanakiona. Kwa sababu ukipiga mahesabu kwa mfano kwa kufananisha na nchi nyingine, nchi nyingine zina mashabiki ambao wako very loyal hata timu isiposhinda.
Yeah.
Sawa?
Kabisa.
Angalia kesi ya South Africa. Manake huwa tukizungumza mambo ya mashabiki, watu huwa wanapenda kutoa mifano kwamba na hata majuzi wakati tuna compare scenario na timu ya taifa, watu walikuwa wanasema Simba na Yanga zinafanya vizuri, timu ya taifa haifanyi vizuri.
Yeah.
Na wanasema kwamba ili timu yako ijenge fan base inatakiwa iwe inashinda. In South Africa you have a team kama Mamelodi Sundowns. Wametoa ubingwa wa ligi ya South Africa kwa misimu 8 mfululizo. Hiyo haijawahi kuwasaidia hata kufikia nusu ya fan base ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs.
Okay,
Sawa, ni kwa sababu wenzetu wana fan behavior tofauti na ilivyo kwetu hapa. Wewe unapokuwa shabiki wa timu, kitendo tu cha timu kutofanya vizuri sio tiketi ya wewe kuiabandon ile timu, kwa sababu katika kufanya vizuri ile timu inakuhitaji na wewe inahitaji support yako. Sawa. Ukiangalia Kaizer Chiefs Msimu uliopita wamaliza nafasi ya 9 kwenye ligi.
Okay.
You are talking of mfano kama Simba au Yanga imalize nafasi ya 9 kwenye ligi yetu hapa. Sawa? Hiyo itakuwa disaster unajua. Yaani watu wanaweza
Wapiga sana mbiu na watu hawaji.
Sasa kama kamanda timu inamaliza nafasi ya tatu tu na kunakuwa na maandamano sembuse nafasi ya 9.
wakaandamana. Umeelewa? Watu wanaweza wakaandamana. Sawa. Na I'm not saying kwamba timu haina nafasi ya ku air grievances za mashabiki pale ambapo haifanyi vizuri, lakini kutofanya vizuri sio sababu ya wewe kutokuja uwanjani, sio sababu ya wewe kuacha kuifollow timu yako kwenye Instagram, sio sababu ya wewe kuacha kununua jezi, sio sababu ya wewe kujiondoa.
Yeah. Yeah.
Yaani chukulia ni kama wewe Mkayu una mtoto wako afanye vizuri shule, ataacha kuwa mtoto wako kwa sababu afanye vizuri shule?
Hapana.
Unapambana naye mpaka ipo siku atakuja kufanya vizuri.
Ni kweli.
Sawa. You are talking of team kama Man United. Sawa, huu inatafuta mwaka wa 10 sasa hivi toka ilipotoa ubingwa wa 11.
Nani sasa umezungumza vizuri sana kamanda.
Lakini ndio anaongoza.
Nani wa kuwabadilisha sasa kwenye hii tabia?
Ni sisi watu wa kwanza ni sisi. Kwa mfano kwenye vyombo vya habari. Sisi tuna room kubwa sana ya kuplay kwenye kushape mentality za watu. Na ndio tunachofanya hapa kwa mfano sasa hivi. Tunachojadili hapa, lengo letu watu wasikie na wabadilike.
Ndio.
Na ndio maana tunatoa mifano. Tunaweza tukatoa hata mifano ya, maana yake inawezekana South Africa mbali, inawezekana England mbali, twende hapo Kenya Juma. Sawa? Timu yenu Gor Mahia ile. Tunasema kwamba Kenya Gor Mahia na FC Leopards zilipungua nguvu. Hiyo imewahi kuathiri vipi ile dabi ya mashemeji ikakosa mashabiki kwa mfano?
Wapo kila msimu
Gor Mahia fanbase yake si inakuwa kila siku mpaka sasa hivi nao unaona wameanza kuadapt baadhi ya vitu tunavyofanya huku sisi, wanazindua jezi nao wana siku yao ile, wanaanza kutumia social media nayo, yani kuna mwamko fulani kwa sababu kuna kitu wamekiona.
kabisa.
Sawa. Lakini kwa mfano South Africa hapo hapo kuna timu iliwahi kuuzwa inaitwa Bloemfontein Celtics. Wakati ule inakuwepo Bloemfontein Celtics ilikuwa ni timu ya 4 kwa ukubwa wa fanbase. Unaanza Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, unakuja Moroka Swallows. Wao Bloemfontein Celtics walikuwa na mashabiki authentic ambao wanatoka lile eneo la Bloemfontein. Ile timu ikaja ikauzwa, ndio ilikuja kuwa hii Royal AM ambayo msimu uliopita walifilisika wakaondolewa kwenye ligi. Sawa. Right now SuperSport United imeuzwa ikawa relocated kule Bloemfontein. Inaitwa Siwelele FC kwa sababu wale Bloemfontein jina lao la utani ilikuwa ni Siwelele. Kwa hiyo wale mashabiki kwa miaka kama 5 walikuwa hawana timu, lakini sasa hivi wamerudishiwa timu yao. Na wale mashabiki hawakuwahi kubadilika kwamba eti wakaanza kushabikia Kaizer Chiefs au Orlando, bado wapo na timu yao wameipokea, na sasa hivi tunavyozungumza Siwelele ni timu mpya, lakini ndio timu ya 3 kwa fan base pale Afrika Kusini. Wanawazidi hata Mamelodi Sundowns. Sawa. Kwa hiyo lengo letu hapa ni kubadilisha mentality za mashabiki, kwamba mashabiki tubadilike. Kwa mfano hiki kinachotokea sasa hivi, kuna hizi jezi za Simba kwa mfano zimevuja.
Yeah.
Inawezekana ni kweli ndio zenyewe kwamba kuna mtu ambaye is unprofessional, sio mwaminifu kwa yale anayojua yeye, kaamua kuzivujisha zile jezi. And rightly so, mashabiki wa Simba wengi wanalalamika, lakini ukifuatilia hawalalamiki kwamba hizi jezi ni nzuri au mbaya. Wanalalamika kwamba aliyevujisha.
Aliyevujisha.
Na kuna baadhi ya watu ambao sio wa Simba wameanza kuzipost zile jezi.
Yeah.
Sawa. Sasa ni kwa sababu wanajua kwamba kuna kitu watakianzisha ambacho wakikipigia kelele sana, kwa sababu tuna mashabiki ambao mentally labda hawana msimamo bado ni ile bendera fuata upepo, wanamsikiliza nani kasema nani kasema, na hawako strong katika kuiunga mkono timu yao.
Ni kweli.
Unaweza ukashangaa turnout au perception ya mashabiki wa Simba kwenye zile jezi ikaathiriwa kweli na hiki kinachoendelea.
Mimi kamanda, nikiongezea hapo hapo, nimepigiwa na simu na mashabiki karibu wawili hivi. Naambia kama jezi ni hizi wasipate tabu kuzindua. Umeona hiyo akili hiyo.
Umeelewa? Na mimi nimekutolea mfano.
Sasa
Kwa mfano mimi mwenyewe mimi ni shabiki wa United.
Ndio.
Jezi ya msimu huu mimi hainivutii, lakini ninayo, nimenunua.
ila kanunua. Na unajua kwa nini Pomkai?
Ndio.
Unajua ukiuelewa upendo utaona kasoro, lakini ukimpenda mtu huwezi kuona kasoro.
Yeah. Yeah.
Issue ni nini? Kitu kikubwa ambacho kinaweza kututoa huku tuliko tukaenda sehemu nyingine ni watu kwanza kuupenda mpira. Sijui unanielewa? Kabla ya kupenda hivi vilabu, wanatakiwa kwanza kuupenda mpira. Ukiupenda mpira, there is a moment hata timu yako ikiwa inafanya vibaya, Sababu unaupenda mpira, utaenda kwenda kuangalia mpira.
No.
Unaelewa? Na ndio maana watu wanatumia nguvu kubwa sana. Mimi sio muumini wa watu ambao wanaunga hoja ya maafisa habari kupita huko mabarabarani, huko hata timu ikiwa inafanya, Yanga yenyewe inafanya vizuri, lakini tunaona hapa maafisa habari wanakuwa na hizo promotion za kupita mitandao wapi huko mitaani kuwalazimisha watu waende uwanjani, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu watu wameanza kupenda hivi vilabu, ndio maana hata wakati wengine hawezi kuona mistake ambazo zinafanywa na timu, pia viongozi wao hawaoni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.